Haleluya, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa kunifanya hivi nilivyo leo hii, kuonekana kwa namna hii ambayo unaniona. Namshukuru Mungu sana sana sana. Mtu ambaye kwa kweli kabisa namshukuru Mungu sana kwa kunifanya hivi nilivyo. Hapo ndipo nimekuja kutambua kwamba kweli wokovu si Bwana asifiwe. Ndipo nimekuja kutambua kwamba kumbe Mungu alivichagua vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu. Alivichagua vidhaifu ili aviaibishe vyenye nguvu. Namshukuru Mungu sana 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 kwa kunifanya leo hii nikawa hivi. Nikikumbuka mahali nilikotoka nasema kweli Mungu ni Ebeneza sana, Ebeneza. Nakumbuka nilikotoka, mtu ambaye nilikuwa nikiokota maganda ya miwa na kula, maganda ya miwa na kula. Nakumbuka sio kwamba kwa sababu labda ni ya uchizi au ukichaa, hapana. Ni kwa sababu ya umbali wa shule ilikokuwepo, ni mpaka kuifikia hiyo shule ilikuwepo ni hapa katikati nazipita shule kama nane saba hivi, ndipo nakuja kutua kwenye shule ninayosoma. Nakumbuka niliishi maisha namna hiyo, tulikuwa na mwenzangu. Nikikumbuka mpaka sasa nasema kwa kweli Mungu kweli kabisa alivichagua vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu. Nakumbuka yalikuwa ndo maisha hayo. Nakumbuka ilikuwa ukienda shule umeenda na shilingi 100, shilingi 100, wakati fulani inaishia tu saa 3, saa 4 imeshaisha. Na hapo mbele kuna masaa kama 12 hivi nitakiwa uyapenye. Ilikuwa ni ukirudi unaporudi tu shule, ilikuwa unaporudi shule ni unajifariji kwa kujitumaini kwa kuokota maganda ya watu waliokula, maganda ya watu waliokula. Kwa hiyo unakuta mokota lundo la maganda, maganda mengi kweli, mengi sana, mengi mengi mengi, na kuendelea kula ili kidogo angalau kujipoza kwa njaa. Nasema Mungu ni Ebeneza, ni Ebeneza sana, Ebeneza sana. Namshukuru sana sana sana. Namshukuru Mungu si kidogo. Namshukuru Mungu si kidogo hata kidogo. Si kidogo, si kidogo. Leo hii kanifanya na mtu ambaye ninaweza hata kujitegemea kwa sehemu, kujitegemea kwa sehemu. Yaani chakula na mavazi ni mtu ambaye sasa hivi ni uhakika. Namshukuru Mungu sana sana kwa hilo, sana sana sana. Hata kama sina nyumba, lakini huenda nina raha kuliko wewe, kuliko wewe. Namshukuru Mungu sana sana. Lakini pia niseme kwamba ndio maana kumbe Yesu alisema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Hebu ngoja niisome tu kabisa, ipo mahali fulani hapa, Mathayo 11:28, nasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa wakati namshukuru Mungu sana sana sana. Yaani hata kama sina nyumba, lakini najiona nina heri sana. Nina heri sana kuliko hata mwenye nyumba. Nina heri sana. Nina heri sana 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 sana. Lakini pia Mungu aweza kumtoa mtu mahali kwenye matope. Haijalishi umekwama mahali gani, haijalishi umekwama sehemu gani, haijalishi umechoka namna gani, haijalishi, haijalishi, haijalishi. Yaani Yesu alikuja kuviokota vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu. Alikuja kuviokota vyenye udhaifu ili aviaibishe vyenye nguvu, kuonesha kwamba ni jina lake lina uwezo sana sana sana. Hapo ni kwa uchache tu nimekwambia namna nilivyokuwepo, nilivyoishi, nilivyopitia, na nakwambia Yesu aweza kukuokoa. Yesu aweza kukubadilisha kabisa, aweza kabisa. Haijalishi unapitia kwenye shida, mateso namna gani. Nakwambia aliyeniokoa mimi, aliyenibadili maisha yangu mimi, aliyeniokoa, aliyeniokota matopeni, aweza kukubadilisha maisha yako, aweza kukubadilisha kabisa. Nina uhakika naye sana, nina uhakika naye sana, nina uhakika naye sana sana sana. Yaani wakati fulani mpaka anasema kwa kweli, kumbe kweli kabisa, kweli kabisa, kumbe wokovu si Bwana asifiwe. Kumbe kweli wokovu ni maisha, ni maisha, yani wokovu huthibitishwa kwenye maisha unayoyaishi, huthibitishwa kwenye maisha unayoyaishi. Hapo ndipo nimekuja kutambua kweli kabisa Mungu alikuja kuviokota vinyonge, vilivyochoka, vidhaifu, vilivyodharaulika, vilivyochoka. Lakini pia ni wakati fulani nasema, nikikumbuka nikopita, nasema jina la Bwana ni Ebeneza sana. Yaani namshukuru Mungu, siachi kumshukuru Mungu, siachi, siachi. Wakati fulani ilikuwa ni kipindi nasoma shule, ilikuwa ni kuchagua labda viongozi, ilikuwa kuchagua viongozi ni acha iliyokuja sasa hivi ya kuwapigia watu kura, kuwapigia kura, ndipo wingi wa kura zake anapita yeye. Kuna ambayo ilikuwepo kipindi cha nyuma kidogo, ilikuwepo ni ili viongozi wapite, wanawekwa mbele, labda ni uwanjani, wanawekwa mbele, wanasimama wakitazama mbele tu, wakiangalia mbele. Watu watakaokuwa nyuma yake, watu huja nyuma yake, watu watakaokuwa nyuma ndio wingi wa kura zako, ndio wingi wa kura utakazokuwa nazo. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwepo tu ni mbabe, yani mbabe, yani sio mbabe wa kuwachokoza watu, hapana, yani mbabe wa nikichokozwa napigana, yani sikubali, nilikuwa sikubali kushindwa. Lakini nasema Mungu kweli alikuja kuwaokota wanyonge, kuwaokota wadhaifu, ili waaibishe wanaoishi wamefika hapa duniani, ili awaipishe. Wakati fulani ilikuwa ni kwa sababu ya umbali, yani ilikuwa ni wahi nitakavyowahi, ni wahi nitakavyowahi, kuchelewa lazima nichelewe shule. Ilikuwa ni tumepanga mstari hapo, tumepanga mstari ambao walitupendekeza, tumepanga mstari ili kuchagua viongozi. Nakumbuka ilikuwa ni watu wanakuwa nyuma yako. Sasa watu baada ya kukaa nyuma ya watu, kukaa nyuma ya watu, ndio wingi wa kura zao. Ile mimi baada ya kusikia vicheko vya watu, ile kidogo nikawa natamani nigeuke niangalie hao watu wanacheka nini. Ile kugeuka kuangalia hivi, nikajikuta nipo peke yangu. Kama yani nakumbuka kitu kama hicho kwamba nipo peke yangu, au kama si peke yangu basi kulikuwa na watu wawili au mmoja nyuma, kitu kama hicho, kama sikumbuki, kama nakumbuka hivi, kulikuwa na watu wawili kama mmoja hivi, kama sijakosea. Manake katika shule nzima ilikuwa ndo nimepata kula mbili au moja hivi kama sikosei. Kama sio wawili, kama sio mmoja, basi nahisi nilikuwa ni peke yangu. Lakini Mungu ni Ebeneza sana. Mungu, yani Mungu yani sijajua tunamjuaje Mungu, lakini Mungu kweli, Mungu kweli, kweli kabisa, kweli kabisa alikuja kuviokota vinyonge vilivyodharaulika, yani vinyonge kabisa, ili kweli aoneshe kabisa kwamba kweli mimi ni Mungu, mimi ni Mungu nisiyeshindwa, mimi ni Mungu mwenye uweza, mimi ni Mungu mwenye nguvu. Hiyo nakumbuka ikawa ndo basi, ni basi ndo basi, yani nikawa yani sina namna, nikawa sina namna. Lakini nasema kweli kabisa, haijalishi unapitia kwenye maisha namna gani, yani yenye udhaifu namna gani, mimi nakwambia Mungu aweza kuokoa, aweza, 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 aweza.
Nimeona, nimemwona, nimemwona, nimeuona mkono wake ukiwa pamoja na, nimeona sana, nimeona sana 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 sana. Leo hii wale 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 waliokuwa ni wakinidharau, yani wakiniita majina ya ajabu ajabu, yani wakati fulani unakuta unatungiwa hata majina ambayo ya kuonesha kwamba kweli wewe hauna lolote, yani hauna lolote, hauna lolote, yani kuta majina ya ajabu ajabu unatungiwa na kuitwa hayo. Lakini nasema Mungu aliyeniokoa mimi aweza kukuokoa wewe, aweza kukuokoa wewe. Ndio leo hii anakuja huyu mdudu corona, mdudu na chanjo yake, kwamba eti ndio tukaichanja, tukakubali kuchanja tu kirahisi kirahisi. Hapana, hapana, basi nikusahau tu wema wa Mungu, nikusahau tu basi wema wa Mungu. Lakini nakwambia nikikumbuka alikoniokota Mungu, alikoniokota, nasema siwezi, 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 siwezi. Kwani mimi mgonjwa? Mimi mgonjwa? Mimi wanachanjwa wagonjwa, wagonjwa ndio wanachanjwa, mimi sio mgonjwa. Nasema Mungu aweza kuokoa, haijalishi, haijalishi, haijalishi umechoka kiasi gani, haijalishi umechoka kiasi gani, Mungu aweza, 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 aweza kukuokoa, aweza, aweza, aweza. Baada ya kuishi katika maisha hayo, sitasahau hata leo, sitasahau, sitasahau hata leo, sitasahau. Yaani ilikuwa ni kuokota maganda, maganda ya miwa waliokula watu wa namna tofauti tofauti, ndio yanaliwa hayo, hayo ndio yanaliwa, ndio ili kutuliza, angalau kutuliza kanjaa, kutuliza njaa. Lakini nasema Mungu aliyeniokota, aliyenipitisha kwenye yale, huenda nilipita kule ili nije nisimame, ili nije niwe upande wake, niwe shughuli sana kwenye upande wake. Lakini nasema Mungu aliyeniokota, aliyeniokoa namna hii katika hali nilizokuwa nimechoka, katika hali za unyonge, za udhaifu mwingi, aweza kuokoa, aweza, aweza. Nirudie tena lile andiko ambalo ni kadri ninavyolisoma, kadri ninavyolisoma na kulisoma na kulisoma, nasema kwa kweli Mungu aweza sana kuokoa, aweza. Lipo Wakorinto wa pili 5, Korinto wa pili, Korinto wa pili ile sura ya 5, Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 16 nasema hata imekuwa, hapana, hapana, sio 16. Korinto wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Tazama yamekuwa ni mapya, mapya, yamekuwa ni mapya, yamekuwa ni maisha mapya, yamekuwa ya kale yamepita, maisha ya kale yamepita, unyonge umepita, udhaifu umepita, maisha ya hovyo yamepita, maisha ya tamaa tamaa yamepita. Asema sasa yamekuwa ni mapya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Mungu aweza kukuokoa, haijalishi unapitia kwenye ugumu namna gani, haijalishi unapitia kwenye unyonge wa namna gani. Kuna watu najua wamejikatia tamaa ya kuishi baada ya kupita kwenye matukio fulani, baada ya kuona ni kama peke yake anadharaulika, ni kama peke yake kwenye ukoo, ni kama peke yake ndo mnyonge. Nakwambia Mungu aliyeniokota aweza kukuokoa na kukufanya jasiri kama simba, na kukufanya jasiri kama simba. Anasema maisha ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya, yamekuwa ni mapya, yamekuwa ni matumaini mapya, ni raha mpya, ni maisha mapya, ni tafakari mpya, ni mawazo mapya. Sijui niseme namna gani ili ujue kwamba Mungu aweza kuokoa mnyonge na kumfanya jasiri sana, aweza kumwokoa mtu dhaifu na kumfanya jasiri kama simba. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana.
Akusaidie sana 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 sana. Nakwambia Mungu aliyeniokota mimi, aliyeniokoa mimi na kunibadilisha maisha yangu, aweza kukubadilisha, aweza, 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 aweza. Nina uhakika sana, nina uhakika sana sana, nina uhakika naye sana, maana aliniokoa. Nakumbuka nilikotoka, nakumbuka nilikuwa mnyonge sana, dhaifu sana, nilikuwa wahovyo sana, wahovyo sana, mnyonge sana, mnyonge. Najua ndugu zangu mtakuwa mnajua, najua niliyosoma nanyi mtakuwa mnajua nilikuwaje, najua mnaonijua mtakuwa mnajua nilikuwaje. Najua, najua hivyo, najua hivyo, najua hivyo, mnajua, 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 mnajua. Mungu akusaidie sana, akusaidie sana. Aliyeniokota mimi aweza kukuokota, aweza kukubadilisha maisha yako kabisa, mtu wa Mungu. Aweza sana, aweza sana, aweza, aweza. Hapa ndipo napojuaga kwamba kweli wokovu si Bwana asifiwe. Pia wokovu si ile kusema nimeokoka tu, hapana. Ndipo najuaga kumbe kweli kabisa, kweli kabisa, maisha ya mtu yanathibitisha kabisa kwamba kweli huyu kaokoka au ana mizaa. Hapo ndipo napokujaga kujua kwamba kweli wokovu si maneno ya mdomoni, wala wokovu si kwenda kanisani na kutoka afu unaishi ovyo, hapana. Ndipo napokujuaga kumbe kweli wokovu, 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 wokovu kwa mtu huthibitishwa kwenye maisha anayoyaishi, huthibitishwa kwenye zile tabia alizokuwa nazo. Je, anaendelea nazo? Ndipo napokujua kwamba kweli Mungu ni Ebeneza. Aliyeniokoa mimi aweza kukuokoa, aweza kubadilisha maisha yako, kubadilisha mienendo yako, kubadilisha tabia zako, kubadilisha tafakari zako. Mungu akusaidie sana. Nimalize kwa kusema hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana Bwana yuaja mara nane.